Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Watu wengi wanatamani sana kuweza kuacha alama katika hii dunia, lakini sio kila ambaye anaacha alama lazima iwe ni alama ya rasilimali. Unaweza ukaacha alama ya maarifa na kesho kukumbukwa kwa kuweza kuwa shujaa katika hilo. Na imani kuna watu wengi pia wanatamani kuweza kuwa waandishi wa vitabu, lakini hawajui wanaanzia wapi. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Pengine hata wewe unanitazama muda huu, unaweza kuwa unatamani siku moja uandike kitabu chako, lakini haujui unaanzia wapi. Na hii imekuwa ni hali fulani ambayo imeweza kuwafanya watu wengi waendelee kusubiri wakizani wana muda wa kutosha. Wanadhani pengine labda bado nitaandika bado, kwanza mimi bado ni kijana mdogo sana, bado pengine bado mimi bado sina. Of course kuandika kitabu sio rahisi na kukichapisha sio bure. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo watu wengine wao vinawatisha, lakini ukweli ni kwamba ukiamua inawezekana. Mimi nakumbuka kitabu changu cha mara ya kwanza nilikiandika nikiwa chuo kikuu. Niliandika nikiwa sijui kabisa, sielewi kuhusiana na uandishi wa vitabu. Kwa hiyo niliandika hivyo hivyo. Kilikuwa kinaandikwa jiamini, na nilijiamini nikaandika. Kilikuwa kina makosa mengi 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 sana, lakini namshukuru Mungu nilikiandika na ndicho kilichonifanya mpaka leo hii mimi niweze kuwa mimi. Kwa hiyo mwanzo huwa ni mgumu sana, lakini mwisho huwa unavutia kweli kweli. Sasa kuna hatua fulani za uandishi wa vitabu ambazo natamani uweze kuzijua wewe unanifuatilia muda huu, kwa sababu una imani viko vingi sana vimesemwa na yako mengi ambayo yajui yanaweza kusaidia. Labda niulize kwanza wewe, wewe kama wewe unanifuatilia Mwanachomoza, ni vitabu gani unapendelea kuvisoma au kuifuatilia? Utaniandikia kwenye comment hapo, kwa sababu unajua kuna wengine kwa namna moja au nyingine sio wapenzi wa vitabu. Mimi baada ya kujua kwamba watu wengi hawapendi kusoma vitabu, nikaamua kuandika vitabu vya aina ambayo watu watalazimika kusoma na kuvimaliza na kurudia zaidi ya mara 5. Kitabu changu cha Afya ya Akili kimefanikiwa kuweza kuwafikia watu wengi sana. Kama hauna, maana yake unakihitaji pia na wewe. Lakini pia cha Ujuzi Watu kimeweza kuwafikia watu wengi sana. Ni vitabu vidogo sana ambavyo vina maarifa ambayo yanaweza kutosha pengine vitabu vingine hata 10. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ninachokuelezea kina uhalisia. Kwa hiyo wewe pia kuna baadhi ya hatua unazopaswa kuzizingatia ili uweze kuwa mwandishi bora. Kila mtu anaweza kuandika kitabu, ila anahitaji uangalizi, na uangalizi huo una hatua. Sasa nisikize kwa makini. Jambo la kwanza au hatua ya kwanza, unapaswa kujua jina la kitabu chako. Ukiachilia mbali jina, pia unapaswa kujua maudhui ya kitabu chako. Unataka uandike kitabu cha aina gani? Kitabu pengine cha hadithi, kitabu cha shuleni, kitabu cha mapishi, kitabu cha afya ya akili kama changu. Unataka pia uandike kitabu kuhusiana na nini? Lazima uwe na kitu. Unataka uzungumzie mambo gani? Kwa sababu lazima kuwe na maudhui ya kile kitabu ili mwisho wa siku kikupe jina la kitabu. Sasa ili utafute au utengeneze jina zuri la kitabu, lazima uandike majina hata 20 au 10 ili upate jina moja kati ya hayo. Jina la kitabu huwa haliji tu, lazima uweze kuchagua kati ya majina kadhaa na unaandika wewe mwenyewe kulingana na vile ambavyo unavyoona kitabu chako kinapaswa kuwa. Baada ya hapo, unawapa watu wengine kuwashirikisha waweze kukupa mapendekezo ya jina la kitabu ambacho unachotaka kukichapisha. Na sio kila pendekezo unapaswa kulizingatia, maana wewe unaandika kitabu ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwandishi huwa na vitu vingi sana ambavyo huwa anaviamini yeye kama yeye, na ndio maana unaandika mawazo yako, sio mawazo ya mtu mwingine. Ndio maana ukisoma kitabu cha mtu, maana yake unakuwa unajaribu kufikiria kwa kutumia akili yake. Hiyo ni moja. Kwa lazima ujue maudhui, lazima pia ujue jina la kitabu. Lakini pia lazima ujue utaandika wewe au utaandikiwa. Kama una vifaa vya kuweza kuandika, andika mwenyewe. Kwa sababu watu wengi wanaandika vitabu kwa kuandikiwa na watu wengine. Unaandika karatasi anapeleka sehemu fulani, lakini sasa hivi kidogo teknolojia imerahisisha. Unaweza kuandika kutumia simu, iPad, ukatumia pale ukaandika laptop, wakamilisha kazi yako, kwa sababu kuna wengine ni wavivu. Unaweza ukatuma voice note kwa watu ambao wanaweza kuandika kitabu, wakakuandika kitabu kizuri kabisa na kukihariri. Kwa hiyo lazima ujue unaandika wewe au anaandika mtu mwingine. Kama ukitaka kuandika wewe, lazima uweke mkakati kwamba katika mwezi huu kila siku nitaandika kurasa kadhaa.
Jamani, kuandika kitabu sio mchezo. Unaweza kaandika leo kurasa 2 au 5, alafu kaja kaandika 5 zingine miezi baada ya miezi 4 huko. Kwa hiyo inahitaji hamasa, na kuna siku unaweza kaandika hata kurasa hata 20. Inategemea tu na hamasa. Na mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kuandika kitabu, aliwahi kunilipa hela ili aweze kuandika. Sasa unaweza kuona namna ya hamasa pia ya nje kwamba alinipa hela ili asipoandika mimi nikimwambia nionyeshe umeandika wapi leo, nikate kwa ile hela aliyonipa. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa namkata zile hela zake kwa sababu nilikuwa serious sana. Kwa hiyo unaweza kaona ukiwa serious utaamua pia kuweka mikakati ya kuweza kusaidia wewe uandike kitabu chako. Kwa hiyo hicho pia ni jambo la msingi sana na la muhimu sana. Hilo la pili. Jambo la tatu, lazima ujue utatumia muda kiasi gani, kwa sababu ukiandika tu kitu pasipo kujua ukomo wake utajikuta unatumia hata miaka 4. Lazima uwe ni mtu wa mkakati. Kwa hiyo jua wakati wa kumaliza kitabu chako, fahamu muda wa kumaliza kitabu chako. Kwa sababu kuna vitabu vingine huwa ni endelevu na kuna vitabu vingine huwa ni vya msimu. Inaweza katokea jambo fulani ukakiuza kile kitabu kikauza sana. Mfano mimi niliandika kitabu ambacho kilikuwepo cha afya akili. Kwa mambo ya afya akili yalipolipuka basi nikakitoa, kiliuza sana. Kwa hiyo ni strategy tu ambazo unaweza kutumia, ni biashara vile vile, lakini pia ni akili. Sasa kuna sababu pia wewe unaandika kitabu ili uuze au unaandika kitabu ili ugawe. Hivi ni vitu pia ambavyo inabidi uvijue. Kuna watu ambao wanaandika vitabu ili wauze na kuna watu ambao wanaandika vitabu ili wagawe. Sasa kama unaandika kitabu ili ugawe, maana yake unataka kukua, lakini kama unaandika kitabu ili uuze, maana yake tayari umeshakuwa. Kwa hiyo unauza maarifa yako na ujuzi wako kwa watu wengine. Kwa hiyo hicho kinaweza kukufanya wewe uweze kupata mileage kubwa sana. Japokuwa unahitaji pia kuweza kutengeneza brand kwanza, ili mwisho wa siku ukitoa kitabu chako kiweze kuwashawishi na kuhamasisha watu wengine wakihitaji, kwa sababu watu wengine wanafanya uandishi wa vitabu kama vile content za mitandaoni, kwamba kila mtu anaweza akaandika. Kitabu ni kitu ambacho ni rasmi na ni kitu ambacho kinahitaji umakini mkubwa wa hali ya juu sana. Yani kitabu bwana, yani ni kitu ambacho kinahitaji vile vile weledi wa hali ya juu mpaka kikamilike. Kwa hiyo sio swala dogo. Lakini pia kwenye uandishi wa vitabu lazima pia ujue wewe utatumia vyanzo gani vya fedha kwa ajili ya kuweza kukichapisha, maanake sio bure. Otherwise unataka utengeneze soft copy, na hata soft copy pia kuna designing inabidi upangilie mpangilio wa ndani uweze kuwa vizuri, na ukishapangilia vizuri inabidi umlipe huyu atakayepangilia umo vizuri, lakini pia kuna promotion. Siku hizi tumerahisishiwa, mitandao ya kijamii inarahisisha sana. Kwa hiyo unaweza usitumie gharama kubwa sana kwenye kupromote, lakini ukapata wateja wengi sana kwa sababu ya kuweza kuchagua njia ambazo zinaendana na wakati huu wa sasa. Digital, social media, Instagram, Facebook, WhatsApp na mitandao mingine mingi sana. Lakini pia kitu kingine cha msingi kuliko vyote ambalo unatakiwa ujue ni wewe kuweza kuelewa ya kwamba utahitaji kuwa na ISBN ambayo inapatikana maktaba kuu. Unaweza kaenda maktaba kuu ukapata ISBN, namba ya utambulisho kwa ajili ya vitabu vyako. Ukienda kulipia 30,000 unapata ISBN 3. Wala sio kazi ngumu, ni kazi rahisi. Kazi ni kuandika kitabu na kuweza kufikisha ujumbe uliokusudiwa. Maana kuna vitabu vingi, kuna vitabu vya ushairi, kuna vitabu vya fedha, kuna vitabu vya dini, kuna vitabu vya ndoa, mapishi, kuna vitabu yani kuna vitu vingi sana vipo ambavyo kila mtu anaweza kaandika, vitabu vya storybooks. Yani wewe mwenyewe chagua maudhui yako kama nilivyosema, lakini pia inabidi uchague kipi unachopaswa kuzungumzia ili mwisho wa siku kilete utofauti. Maana kuna vitabu vingi na vitabu vingi sana, vitabu paka vya yani vitabu vyote unavyovijua wewe, lakini viko vingi vya kutosha vya historia, lakini sasa inabidi uje na kitabu ambacho hakijawahi kuwepo, na hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo lazima uelewe na lazima pia ujiongeze namna ambavyo unavyoweza kuandika. Na ukishaandika kitabu kuna mawili, unaweza ukakihariri mwenyewe kama vizuri kama uko vizuri kilugha. Ninapozungumzia lugha fasaha ya Kiswahili ukiwa unaifahamu unaweza kuhariri mwenyewe. Ila kama hauna fedha na una lugha fasaha unaweza ukatafuta watu au ukasubiria kwanza. Maana sio kila aliyeandika kitabu akamaliza alichapisha moja kwa moja. Kuna wengine waliviweka. Hata mimi pia na vitabu vyangu ambavyo tayari vimeshakamilika lakini vipo tu, nasubiria niweze kuprint katika muda sahihi. Kwa unaweza kuwa unaendelea kuandika, unaendelea kuandika. Kwa sababu sio kila mtu ni mwandishi, ila kuna watu maisha yao ni uandishi. Kwa hiyo lazima wachapishe vitabu kila wakati. Ni kama tu wasanii, lazima waweze kutoa nyimbo ili wasikike kila siku. Kwa hiyo kama maisha yako ni uandishi, basi unabudi kuandika kila siku makala na kuweza kutoa jumbe mbalimbali za kuweza kuwafundisha watu wengine, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu yako na hiyo ndiyo kusudi lako ambalo Mungu amelichagua na kuweza kuliweka kwako na sio kwa watu wengine. Kwa hiyo biashara pia ya uandishi wa vitabu inalipa kama endapo ukifanya kwa usahihi, kwa sababu nayo ni kazi kama kazi zingine. Na kuprinti pia inategemeana na eneo unalokwenda kuprinti. Wala sio gharama. Unaweza ukanitafuta nikakuelekeza na nikakupa ABC ili mwisho wa siku na wewe pia uweze kuacha alama ya kitabu chako. Maana naamini kuna wengi ambao wanatamani kuweza kuyahamisha mawazo yao kutoka katika vichwa na kuyaweka katika maandishi. Inawezekana ni wewe. Nitafute niweze kukusaidia. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Lakini pia unaweza ukashare content na watu wengine ambao wanatamani pia kuweza kuacha alama zao kwa namna ya maandishi ili waweze kuwa wamefanikisha swala lao kupitia wewe, kwa sababu na imani bila wewe naweza tutafikia watu wengi zaidi. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, sina la ziada kufikia mpaka hapo. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa Chomozani. Bye.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.